Macho na masikio yote ni yanaelekea kule Dodoma kwenye makao makuu ya nchi, lakini pia ndiko ambapo leo katibu mkuu wa halmashauri kuu ya CCM itikadi, uenezi na mafunzo ndugu Amos Makalla anaendelea kutoa majibu ya uteuzi wa wagombea wa nafasi za ubunge katika majimbo mbalimbali hapa nchini kupitia tiketi ya chama cha CCM baada ya kikao cha kamati kuu ya CCM kufanya maamuzi ya majina ya wagombea katika nafasi za ubunge. Sasa nakusomea ama nakupitisha katika nafasi tofauti tofauti ama majina ya watu tofauti tofauti ambapo wapo ambao wamekatwa majina yao, lakini wapo ambao majina yao yamepitishwa. Nitaanza kusomea jina la mmoja mmoja kwa wale ambao wamepata nafasi, lakini pia kwa wale ambao wamekatwa katika nafasi za kugombea ubunge kwenye majimbo tofauti tofauti. Tukianza na jimbo la Kisesa ambapo Chama cha Mapinduzi CCM kimewateua wagombea 7 kugombea ubunge wa jimbo la Kisesa mkoani Simiyu, akiwemo Lusingi Sita, Silinde Mwachile, Joel Ngoi, Madili Sai, Godfrey Mbuga, Elius Joseph na Gambamala Michael, ambapo mbunge wa sasa wa jimbo hilo Luhaga MPINA jina lake halijarudi. Lakini tukiachana na jimbo hilo la Kisesa, sasa tunaelekea kwenye jimbo la Arusha mjini ambapo wagombea ambao walikuwa wakitazamwa kwa macho na waliopewa macho na masikio ilikuwa ni wagombea wawili tu ambao ni Mrisho Gambo lakini pia Paul Makonda, ambao hawa wote wawili ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakitupiwa sana jicho na watu walikuwa wakitegemea sana kusikia ni nani ambaye atapita ama nani ambaye ataachwa. Sasa jina la Mrisho Gambo limeachwa, lakini pia wameteuliwa wagombea 7 ama majina ya wagombea 7 kuweza kugombea ubunge Arusha mjini, akiwemo Paul Makonda, ambapo mwingine ni Ali Saidi, lakini pia Hussein Gonga, Aminata Teule, Mustafa Nasoro, Ruhembo Kishugua, huku aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Mrisho Gambo naye pia akiachwa. Sasa katika nafasi hiyo wameteuliwa wagombea 7, lakini pia jina la Mrisho Gambo halijaweza kupita, jina la Paul Makonda limepitwa. Lakini katika nafasi nyingine, tukielekea kwenye jimbo lingine, tunakwenda mpaka kwenye jimbo la Kigoma mjini ambapo Kigoma mjini wameteuliwa wagombea 6 kuweza kugombea ubunge wa jimbo hilo la Kigoma mjini, akiwemo Buriani Muhuza, Kirumbe Shaban, Ahmad Sovu, Clayton Revocatus Chiponda kwa maana ya BA Levo kwa maana ya Baba Levo, lakini pia Maulid Kikondo na Moses Basila. Tukitoka kwenye jimbo hilo pia tunaelekea kwenye jimbo la Moshi Vijijini ambapo wagombea 7 wameteuliwa kuweza kugombea ubunge jimbo la Moshi Vijijini, akiwemo Profesa Patrick Ndakidemi, Morris Makoi, Victor Tesha, lakini Deogratias Mushi, Felista Njau pamoja na mtangazaji Salim Kikeke na Willard Kitali. Tukitoka kwenye jimbo hilo la Moshi Vijijini na kurudisha mpaka kwenye jimbo la Ruangwa ambapo hili jimbo lilikuwa ambapo mbunge wa jimbo hilo alikuwa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim, ambaye alitangaza kuweza kusitisha nia yake ya kuweza kugombea mwaka huu ili kupisha watu wengine. Sasa wameteuliwa wagombea 4 kuweza kugombea ubunge jimbo hilo la Ruangwa Lindi, akiwemo Kaspa Muya, Bakari Kampenya, Philip Makota na Fikiri Liganga. Tukienda kwenye jimbo la Mvomero kule mkoani Morogoro ambapo hapa pia Mwijaku ndio alipotia nia kwenye jimbo hili. Chama cha Mapinduzi CCM kimewateua wagombea 8 kugombea ubunge jimbo la Mvomero, akiwemo Suleiman Ahmed Stoi, Simba Chawene, Yusuf Makunja, Jonan Vani, Sara Msafiri, Bright Fidelis, Adam Joseph na Prosper Remi, ambapo Baton Mwemba almaarufu Mwijaku ameachwa. Wakati huo katika upande wa mpinzani wake kwa maana ya mpinzani wake Baba Levo, yeye kwenye jimbo la Kigoma mjini yeye kapita, lakini pia Shilole naye kapita kule Tabora. Mwijaku ameachwa kupitia jimbo lake la Mvomero mkoani Morogoro. Lakini pia tukija kwenye jimbo la Mchinga mkoani Lindi, Chama cha Mapinduzi CCM kimemteua mgombea mmoja tu kugombea ubunge jimbo la Mchinga mkoani Lindi ambaye ni Mama Salma Kikwete. Tukitoka kwenye jimbo hilo tuhamie kwenye jimbo la Ridhiwani Kikwete, ambapo hapa pia Chama cha Mapinduzi CCM kimemteua mgombea mmoja kugombea ubunge jimbo la Chalinze mkoani Pwani ambaye ni Ridhiwani Kikwete. Bado nakuletea orodha ya wale wagombea ama watiania walietia nia kwenye majimbo tofauti tofauti hapa nchini Tanzania, na naendelea kukupa orodha ya watu ambao wameachwa lakini pia ambao majina yao yamerudi. Mimi naitwa Genevieve, endelea kutufuatilia Wabobezi TV. Posti inayofuata ni muendelezo wa yale majina ambayo katibu mkuu wa itikadi ya CCM anaendelea kuyataja Amos Makalla kule mkoani Dodoma.